Sasa niwaombe sana wana CCM, tuendelee kubaki wamoja, tushindane. Tukishindana, atakayeshinda ashindi yeye, inashinda Chama cha Mapinduzi. Lakini tuwatakie kila laheri wale wote waliotia nia, kwa sababu kwa mujibu wa katiba yetu mwanachama ana haki mbili, haki ya kuchagua na haki ya imewekwa kwenye katiba wala sio kwenye kanuni. Kwa hiyo mimi niwatakie kila laheri wale wote ambao wamethubutu kutia nia ya kugombea nafasi mbalimbali za uongozi kwenye ngazi mbalimbali kwenye wilaya yetu ya Kinondoni. Niwaombe tusigawanyike. Na hili nalisema kwa msisitizo kwa sababu Kinondoni tulishawahi kushindwa, na kinachotusababisha Kinondoni tushindwe inakuwa ni migawanyiko yetu. Kinondoni tulishawahi kupoteza halmashauri, Kinondoni tulishawahi kupoteza majimbo yote mawili. Kwa hiyo tusikubali makundi yakatugawanya yakaenda kusababisha mpasuko utakaosababisha chama chetu kiathirike. Niwaombe sana, twendeni tukafanye zoezi hilo kama tulivyosema ni mazoezi. Wana CCM wote turudi kuwa wamoja baada ya michakato yote, na mtu atakayeteuliwa na chama chetu tuendelee kumpa ushirikiano huyo, kwa sababu ndio huyo chama kimefanya nini, kimemwamini. Na lazima tujue atakayebeba bendera ya chama hawi fulani, kinakuwa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo ni jukumu letu wote kumhakikisha tunasaidia chama kufanya kampeni ya kiweledi ili chama kishinde kwenye maeneo yetu. Niwaombe sana viongozi wetu wale watakaofanya mapendekezo kwenye ngazi ya kata, tusifanye mapendekezo kwa misingi ya urafiki na undugu. Sisi wana CCM tunajua nani wananchi wanamkubali kwenye eneo lake. Tufanye kupitia vigezo hivyo. Tusijiangalie sisi wana CCM peke yetu, tuangalie wananchi wetu kule wanasema nini kuhusu aina ya wagombea wanaowataka. Mimi na hakika tukilitekeleza hilo, kazi yetu mwezi Oktoba itakuwa rahisi. Lakini kama tamko lilivyosema, twendeni tukahakikishe Kinondoni Dr. Samia anapata kula zote, kwa sababu yeye ndiyo mgombea wa Chama cha Mapinduzi. Na nyewe wenyewe mmewaona wameanza kuingiwa na wasiwasi, mara no election, mara nini. Ni kwa sababu wanajua Daktari Samia Suluhu Hassan amefanya kazi kubwa, ni kwa sababu wanajua umahiri na uhodari wa Daktari Samia Suluhu Hassan. Na nyie ni mashahidi. Mpaka leo mwezi wa 6 tunakwenda, hakuna chama kilichotangaza mgombea wa urais.